Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekoto. Chama cha UDA ni miongoni mwa vyama vilivyomuidhinisha kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwania wadhifa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU yenye makao yake Addis Ababa nchini Ethiopia. Muungano wa Azimio pia umempendekeza kiongozi huyo wa upinzani kuwania wadhifa huo. Aidha, mbunge wa Bumula Jack Wamboka amesema hatua hiyo si kisingizio cha kumuunga mkono Rais William Ruto au sio kisingizio tu cha kutomuondoa Rais William Ruto mamlakani mwaka wa 2027. Tuungane na mwandishi wetu Felix Wanjala akitufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Viongozi wa upinzani kutoka eneo pana la Magharibi wameonyesha juhudi zao za kuunga mkono azma ya kinara wao Raila Odinga ya kutaka kuchaguliwa katika wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU, wadhifa ambao ikiwa atachaguliwa atahudumu hadi mwaka 2028 na hivyo kukosa fursa ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Tunaunga mkono Mzee Raila Amolo Odinga, baba yetu. Hii maneno anataka kupewa, na by the way, wacha niwaambie, bila Raila Kenya hii, Kenya ingekuwa tofauti sana. Mchango wa Raila kwa demokrasia yetu hapa, kama mzee ametaka kuwa chairman wa AU, sisi tunamuunga mkono na tunaambia serikali ya Kenya iunge Raila Amolo Odinga kama statesman, kama mwana Kenya yeyote ambaye ana ari ya kuwa chairman kurepresent nchi yetu kule Africa.
We want to give Africa our best. And Raila Odinga is not just a Kenyan patriot. Raila Odinga is a Pan-Africanist. Na huyo ndio yule tumesema bara la Afrika wakiandika ile historia ya wale wapiganiaji wa ukombozi wa bara la Afrika, jina la Odinga will rank against many other names. Sababu kiti hiki hakitakuwa cha Azimio ama cha Kenya Kwanza. Kiti hiki ni cha Afrika Mashariki. Tangu AU iundwe, watu wa kusini, Afrika Kusini, kule magharibi wamepata nafasi.
Viongozi hao walizungumza katika hafla ya mchango wa fedha za vikundi vya kina mama eneo bunge la Sirisia kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mwenzake wa Roots Party George Wajackoyah na mbunge wa Bumula Jack Wamboka. Wanasema kuchaguliwa kwa Odinga katika Umoja wa Afrika AU hakutalemaza juhudi zao za kumng'oa Rais William Ruto madarakani mwaka 2027.
Mtajua sasa mambo ndio inaenda kuwa ngumu. Wacha mzee aende apumzike. Sasa vijana tuanze kupambana na nyinyi, kina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Profesa Wajackoyah, tuko na kina Munya.
Mzee wetu ndiye atakuwa wa kwanza kutoka Afrika Mashariki. Mtamuombea.
Mimi sitaki kujitangaza ati nitasimama nini. Wananchi wenyewe wameamua. Yes. Nikienda kila mahali Kenya hii Wajackoyah. Hata nilipata kura zingine nyingi kushinda Ruto na Raila combined kule huko North Eastern. Msinione hivi. Lakini nikiwa na ndugu yangu Eugene, nitasema vitu viwili kwake. Eugene na Kalonzo Musyoka have got same characteristics. Ya kwanza ni wapole. Ya pili ni Wakristo. Ya tatu, Eugene hawezi kumtusi mtu wala Kalonzo. Hiyo ameniachia mimi.
Kadhalika, viongozi hao wamemtaja Odinga kama kiongozi aliye na maono mazuri katika bara la Afrika na hivyo ana uwezo wa kuleta uhusiano mwema miongoni mwa nchi zinazopatikana katika bara hili. Aidha, wanasema kama jamii ya Mulembe ni nafasi nzuri kwao kuchukua uongozi wa taifa hili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.